Kwanza tunashirikiana vizuri sana na watu wa NDMA pamoja na county kujaribu kuhakikisha kwamba ule ukame ambao ulikithiri ulitusumbua muda mrefu, tunajaribu kutafuta njia hapa na pale. Kama tulivyosema hapo awali, ile mvua ambayo ilikuwa katikati ya Novemba na Disemba, tulikuwa tumepata ile reports kutoka kwa Kenya Meteorological Department kwamba hiyo mvua haitatosheleza, haitakuwa mvua ya maana. Na ni kweli vile ilivyo, ilinyesha ni sehemu chache. So utaona greenish ile inakaa, lakini ukiingia huko ndani ndani, hasa sehemu za ufugaji, unakuta yale maji ambayo yalikuwa yameingia kwa yale mabwawa open dams sasa yameanza kwenda, ni kama maji yameisha, yanaendelea kuisha. Na sasa tunaanza kuwitness mifugo kuanza kuteremka sehemu za zile ambazo ni fallback areas kama za Delta siku chache zijazo. Hii ni January tu na kiangazi ni kama kinaanza tena kutoka pale kiliwachia. Kwa hivyo sisi kama shirika la Msalaba Mwekundu tuna monitor closely, tunaangalia ma reports kutoka kwa NDMA na pia tunaangalia ripoti zetu kutoka kwa watu wetu mashinani. Kama tulivyosema mwaka jana kufikia Disemba kulikuwa kuna watu zaidi ya 100,000 ambao walikuwa wanahitaji karibu chakula. Na sisi katika Msalaba Mwekundu tukishirikiana na watu wa World Food Program tunagawa chakula kwa watu karibu 63,000. So utaona karibu watu 40,000, 50,000 hivi hawapati ile usaidizi ambao unahitajika. Kwa hivyo tumekuwa na wafadhili hapa na pale wakitusaidia, wengine kutoka Malindi, watu wa Tofik, wengine tunaita Kenya Manufacturers Association, wameweza kutupatia chakula. Ya juzi tuligawa bura kwa familia 800. Tukafuatia tena Januari hii tuligawa sehemu ya Bangale kwa familia 1,000. Na tukakuta kwamba kuna uhitaji mkubwa sana wa chakula katika sehemu zote. Ile tulianza tu North, katika ule ukame umekithiri sana pande ya North. Sasa hiyo North iko na watu wengi sana ambao wanahitaji chakula kwa dharura kwa wakati huu. Na pia tuliweza kutoa mifugo ile ambayo wenyeji wale wanafuga wanataka kuuza ili waweze kuweka pesa yao, kwa sababu mvua kutoka sasa itaonekana itapatikana pengine kuanzia mwezi wa Machi, April huko, na hata hiyo imesemekana itakuwa ngumu. Kwa hivyo hapa katikati Januari mpaka kufika Machi kutakuwa ni kubaya. Kwa hivyo tulinunua mifugo juzi, kufikia Disemba tulinunua mifugo 500 katika sehemu zote za county, na watu walifikiria kwa sababu mvua ilinyesha pengine nyasi zitapatikana kwa wingi. Lakini kusema ukweli, hiyo mifugo 500 ambayo tulinunua na tukachinjia watu, ni kwamba watu wengi sana wamekuja, na tumeacha watu wengi ambao wanataka kuuza, na watu wengi wanaona mifugo yao itakufa hivi karibuni. Kwa hivyo kama kungekuwa wafadhili wengine pengine wangeanza kusaidia ku offtake wale wanyama ambao tumeona huko nyanjani. Watu mpaka sasa wako very eager. In fact tumewaacha watu wakiwa si hali mzuri, kwa sababu wanataka kuuza, lakini sisi ile hisabu ambayo tulipewa na serikali kuu ilikuwa imekamilika. Sasa hiyo ni sehemu ya pili. Halafu hapo hapo tena mwezi wa Disemba mpaka sasa kumekuja mambo mapya, kwa sababu hali ya ukame hiyo na hali ya mvua ile ilikuja ilisababisha mambo ya cholera outbreak. Cholera ilianzia huko Madogo, mara nyingi huanzia huko Madogo. Nafikiri wale wanahusika wanaweza kutafuta kwa nini mara nyingi inaanzia Madogo. Kwa hivyo ilianza Madogo, sisi tuliweza kushirikiana na Department ya Health, tukaweza kutuma aquatabs zile za kusafishia maji, tulituma karibu 1000 kadhaa. Tukatuma pia watu kwenda kusaidia kuhamasisha, na pia juzi tulipeleka slabs za toilet kwa sababu kunahitajika sana mambo ya choo na vitu zingine. Kwa hivyo tulipeleka, lakini uhitaji mpaka sasa huko, na hatari ni kwamba pale Madogo mpaka sasa watu wanauza ile chakula wanapika hadharani. Nafikiri hiyo watachukua Maybe department inahusika wanaweza kusaidia kutoka hapo, kwa sababu kila siku kuna kesi zingine, kila siku kuna cases 10, kuna cases 5, kuna cases hazipungui, na mpaka sasa inaendelea. Na sasa tabu hiyo imekuja tena Bura. Bura sasa ugonjwa umefika hapo, kila siku ana record kesi kadhaa. Bura pia tumesaidia, tumepeleka zile slabs za kuweza kuwasaidia mambo ya choo, na tunajaribu kutafuta njia vile tutapeleka pia zile dawa za maji kama zile tulipeleka kule juu. Lakini tulipokuwa huko Madogo juzi tulikuta zile aquatabs zimewaishia kabisa. Kwa hiyo hata mimi na appeal, lakini pia natarajia kwamba watu wetu from Nairobi watatuletea, kwa sababu nimeappeal, nilikuwa kule nikakuta zile zimebakia hata hazifiki 100 zile aquatabs, na ndio zinasaidia sana. Kwa hivyo tunatarajia kupata zingine, na pia tulipeleka sabuni ya kuoshea mkono na vitu zingine, na tunatarajia kuendelea kusaidia.